Mambo vipi mwana KOA TV, karibu katika Entertainment News. Hapa namleta msanii kutoka nchini Tanzania ambaye ana trend kinoma noma, si mwingine ni Harmonize. Harmonize wiki iliyopita aliweza kuachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Disconnect, ambaye amemshirikisha star wa Bongo Flava, si mwingine ni Marioo. Yes. Wimbo huu unafanya vizuri sana katika majukwaa ya kuuzia mziki. Hapa namaanisha kwa YouTube, Boomplay, Audiomack, Spotify pamoja na mitandao mingine ya kuuzia mziki. Ya katika social media za kawaida Harmonize ana trendi sana. Katika upande wa TikTok warembo wengi sana wameweza kuchukua clip kujirekodi wimbo wa Disconnect. Yes, challenge zimekuwa ni nyingi sana. Hata pia katika mtandao wa Instagram challenge zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Wimbo unazidi kwenda viral siku hadi siku, inaonyesha namna gani Harmonize anazidi kukubalika na watu wengi, hasa katika mtaa, pia katika mitandao ya kijamii. Yes, kama unavyojua Harmonize siku ya tarehe 25 ametangaza ujio wa albamu yake mpya ambayo inafahamika kama Afro Bongo 2. Yes, ni moja ya albamu ambayo inakuwa ni ya tano toka Harmonize aweze kuingia katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Hakuna msanii mwingine ambaye ana albamu tano hapa nchini Tanzania kumshinda Harmonize, ndio msanii pekee ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na albums nyingi. Pia ametoa nyimbo nyingi sana katika mziki wake wa Bongo Flava. Nadhani ukimtoa Diamond Platnumz, anayefuatia ni Harmonize kwa kuwa na nyimbo nyingi sana katika mziki wetu wa Bongo Flava. So Harmonize ameweza kumwalika Mheshimiwa Rais wa Tanzania, hapa namzungumzia Samia Suluhu, aweze kuhudhuria katika hafla yake ya uzinduzi wa albamu yake ya tano. Hata ukiingia katika ukurasa official wa Harmonize TZ ameweza kumweka picha au profile picha ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu. Yes, inaonyesha namna gani ameweza kuheshimu mchango wa Samia Suluhu katika tasnia yake ya mziki wa Bongo Flava. Yes, kama unavyojua Harmonize anakubalikaga sana na wanasiasa, viongozi. Hapa viongozi wengi wanasiasa wanaweza kahudhuria katika uzinduzi huo wa albamu ya tano. Yes, hatuna mashaka kabisa kuhusu album za Harmonize, huwa anatumia ubunifu mkubwa sana, lakini kitu pekee ambacho huwa kinamwangusha Harmonize ni upande wa promotion, lakini katika utunzi na ubunifu kwenye mziki wa Bongo Flava basi huwa anafanya vizuri sana. So tukae kwa kusubiri tarehe 25 atazindua albamu yake ya tano katika pale Mlimani City. So inaonyesha namna gani Harmonize anazidi kujitanua katika mziki wetu wa Bongo Flava. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zaidi nyingi ambazo nakuletea hapa hapa KOA TV. Ciao.